Mara baada ya kocha mkuu wa Young Africans kuwaaga wachezaji, kuweza kuwaaga pia viongozi na kuweza kuwaaga pia benchi lake la ufundi ya kwamba mkataba wake ndani ya kikosi hicho umefikia tamati. Alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini wachache kati ya mengi ambayo alizungumza ni kuweza kuwashukuru mashabiki wa Young Africans ambao mara nyingi wamekuwa ni supporters wa hali ya juu, mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi vizuri. Of course tunafahamu vizuri juu ya support ambayo wanaitoa mashabiki wa Yanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Of course imekuwa ni incredible, wanajitokeza kwa wingi katika kuishangilia timu yao, wanajitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na so far so good ni kwamba tunamtazama Sead Ramovic kama kocha ambaye amekuja kubadilisha upepo ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka kwa timu ya kawaida hadi kuwa timu tishio. Tunatambua vizuri pia of course uwezo aliokuwa nao Sead Ramovic. Tunatambua vizuri pia mkakati aliokuwa nao Sead Ramovic kuweza kuhakikisha kuona kila kitu kinakwenda vizuri. Naam, ni wakati sahihi hivi sasa wa Young Africans kuweza kumtafuta kocha mwingine ambaye atakwenda kuihudumu katika nafasi hiyo, pengine hawe na uwezo zaidi ya aliyokuwa nao Sead Ramovic. No doubt ni kocha nzuri, ni kocha mwenye techniques nzuri, lakini wengi wamekosa imani naye kutokana na ukweli kwamba waliopita nyuma yake ni makocha ambao walikuwa na CV kubwa na uwezo mkubwa wa kufundisha mpira. Hicho ndicho ambacho of course kimeweza kupelekea kwa namna moja ama nyingine kuona ni jinsi gani ambavyo pengine club team inaweza ikafika mbali zaidi na kocha mwingine ambaye si yeye tena Sead Ramovic. Lakini inasemekana kwamba amekwisha pata dili ama ofa nono ya kuenda kuitumikia klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Of course ni taarifa ambazo ziko wazi, lakini ni tetesi hadi kufikia hivi sasa hakuna mtu ambaye anafahamu ukweli juu ya taarifa hizo, na pengine kadri ya muda utakavyozidi kwenda tutapata kubaini taarifa hizo kwa undani zaidi, lakini this